I am happy to listen to God calling me. Na pia tunaalikwa tukaweza kutembea na kusikiza sauti ya Kristo inapotualika tuweze kuishi katika sakramenti za kanisa, na hasa sakramenti ya upatanisho, the sacrament of reconciliation, ili tuweze kuosha mavazi yetu yaliyochakaa kwa sababu ya dhambi, tukaweza kuwa tayari kupokea Ekaristia katika meza ya Bwana. Wakristo wapenzi, sauti ya Bwana inaniita, sauti ya Bwana inakuita, sauti ya Bwana inakunong'onezea wewe mahali ulipo. Je, utakubali kuja na kusikiza neno la Mwenyezi Mungu? Utakubali na kuja kunyenyekeza kusema, Bwana, nimekosa. Bwana, natamani unisamehe dhambi zangu. Leo hii katika Jumapili hii ya Mchungaji Mwema ndio tunaalikwa basi tufanye hivyo. Na tukishafanya hivyo basi, we are also invited, because the Good Shepherd is many times seen in the person of the priest, the person of the bishop, so that we can also pray for good and holy vocations to religious life and to priesthood. Ndiyo tuweze kuwa na wachungaji ambao wataweza kutugawia neno la Mwenyezi Mungu, ambao wataweza kutuleta katika maisha ya sakramenti. Therefore, the Good Shepherd Sunday pia ni Jumapili ambao tunaalikwa kuombea miito, kuombea wale ambao wanaendelea na kujiuliza, je, sauti nimeisikia au la? Na tukisikia, wajua kuna wamesikia hiyo sauti, tusiwadhulumu, tuwaachilie wafuate hiyo sauti ya Bwana. Saa zingine wanaposema wanasikia hiyo sauti, instead of encouraging them, we start acting sarcastically towards them. Na kwa hivyo wanaanza kujiuliza kwani wamekosa. Comrades, kama kuna watu ambao ni marafiki zako and they start saying, ni kama mimi nasikia ni kama nataka kuwa sister. Yes, unajua hao. Ni kama mimi nataka kuwa father. Usiwaambie hiyo sio maisha, ni maisha mazuri. Kwa sababu kama kungekuwa na mafather na maaskofu, ungekuja katika hii misa, nani angekuwa anaongoza hii misa kama hakuna mafather na hakuna masista? Kwa hivyo ni njia ambayo unapaswa kuencourage kwa mwenzako. Na wazazi pia tunapoomba, our children, they may want to join the religious life. Our students want to join the religious life. Let us encourage them so that we can have good and holy religious men and women and priests now and the future. Kondoo wangu husikia sauti yangu, nami nawajua nao wanifuata. Hao kondoo wanahitaji mapadri, wanahitaji watawa wa kuwaongoza katika hiyo njia. Basi tuombe leo kwamba hata tunaposikiza sauti ya kumfuata Bwana, tukimfuata vizuri, tutaweza kusikia hiyo sauti ya Bwana. Samueli alipoitwa, aliitwa akiwa mchanga na alisikia ni Eli anamuita, na kwa hivyo alipoitwa na kuambiwa na Eli, unapoitwa sema, mimi hapa Bwana, nena nami. Yeremia aliitwa pia akiwa mdogo na kumfuata. Nabii Isaia aliitwa akamfuata. Saulu aliitwa alipokuwa anaangamiza Wakristo, akaacha njia ya kuangamiza Wakristo, akawa mtu wa kueneza Injili kote duniani. All of us are good shepherds in your own way, in your own right. In the family, as a mother, as a father, as a young person, as a student, as a religious sister, as a priest, I am also a good shepherd in my own little oblique way. Basi tuangalie mambo ambayo tunapaswa kuyafuata. Tuwanyenyekevu, let us be humble, let us be good listeners, let us be people who are going to follow and know where the sheep are and bring them back to the Lord. Na hasa tuwe tayari hata kujua sauti na kujua harufu ya yule mchungaji mwema. Wachungaji wale wema, hasa Baba Mtakatifu husema kwamba, na tuisha kama mapadri, tukitaka kuwa wachungaji wema, lazima harufu yetu kwa wachungaji wema iwe ni harufu kama ya kondoo.
ili kondoo wasipotee. Sababu kukija yule ambaye ni adui ambaye anakuja kutawanya kondoo, harufu yake haifanani na harufu ya mwana-kondoo. When a wolf comes, the sheep are going to run away because they have sensed danger. They are easy telling them, here there is one who is not like us, and therefore they run away. Therefore, kama tunataka kuwavuta wengine, lazima tuwe kwa pamoja nao. Na katika wito wa sinodi kutembea pamoja, wale ambao wanatembea pamoja ni wale ambao wanagundua kwamba wote ni wana-kondoo ambao tunamfuata mchungaji mwema. Na hao wote ambao Kristo anasema, Baba yangu alionipa hawa ni kubwa kuliko wote, na hakuna azaye kwa kuja kwangu. Angetaka wote wafikie uzima wa milele. Na tunapokuwa kanisani, tuna hata tukidhulumiwa, tukiwa tunafuata huyu mwana-kondoo, hata kuja giza gani ulimwenguni, giza ya njaa, giza ya vita, giza ya wakati kama huu, wakati ambao una uchaguzi, tunaletewa mambo mengi. Sisi ambao tunamfuata Kristo hatutaona njaa wala kiu, jua kali na upepo wa hari havitatuchoma tena, kwa sababu mwana-kondoo atakuwa pamoja nasi. Na si giza ya na si taa ambayo ni ya hapa duniani, ila ni taa ya Kristo mwenyewe, ambao tuliimba huu mshumaa tukasema mshumaa huu wa Pasaka ni taa, ni nyota ambayo inakaa ikituangazia. Mchungaji mwema waja mbele yako. Kama tuliimba katika Zaburi ya 13 tunasema sisi tu watu wake, taifa lake na kondoo wa malisho yake. Je, ninakubali hivyo? Na nikubali hivyo basi nijilete nikae katika mchungaji mwema. Leo nina furaha kuona kwamba akina mama wa CWA wamevaa sare zao rasmi. Akina baba wa CMA wamevaa sare zao rasmi. Wakati ambapo na mara nyingi tunaona wana CMA wako na sare yao peke yao, akina mama wako na sare zao peke yao. Lakini leo ni siku nzuri. Sijui kama ni siku ya Mother's Day na kina mama wanasema we want to be with our mothers, ama ni sababu pia ni siku ya kina baba kuhudumu kanisani. All the same nasema nyinyi akina baba na akina mama, you are the ones who are called to take care of the family so that the family can be forever a place where hawa kondoo wachanga, hao kondoo ambao hawajui saa zingine wafanye nini, na sio wale katika nyumba yako tu, lakini wote. Because a father you are, not only to your children, a mother you are, not only to your children, but to the children of the world. When you are here as a mother, those who are mothers today, kumbuka hawa wanafunzi wengine hawajaona mama zao kwa muda mrefu, sababu wengine hawaendi home, hawa wengine hawaendangi home. Kwa hivyo ningetaka kuwauliza, wakimuona nyinyi wanaona akina mama yao. Kwa hivyo muwachunge vizuri na kuwaombea na kuwafundisha mama ni nani, baba ni nani, ni wachungaji wema. Naombea ili familia zetu, akina mama hasa siku hii ya leo, mwe na unyenyekevu, mwe na mwongozo. Nakumbuka mama anaitwa mama kwa nini? Kwa sababu amekubali to share her life with the children that God has given. Yule mtu ambaye anaweza kuwa amechukua mimba na huyo mtoto kumuua hawezi kuitwa mama, na kama ataitwa mama, ataitwa mama ya mtoto ambaye amemuua. Kwa hivyo jambo moja muhimu ni kwamba mama, wewe umekuwa mama kwa sababu umekubali kushirikiana na Mwenyezi Mungu kuleta uhai mpya ndani ya ulimwengu. Na kwa hivyo ni vizuri take care of that life from the moment of conception to the moment of natural death. Naona wengi watu watoto wakiwa bado katika tumbo through abortion, wengine wanazaa watoto wanawaua. Juzi tumesikia wengine mtu anaua mtoto mkubwa. Tumesikia tukio lingine wanauliza ulikuwa na mtoto wako wapi? Nimemuua. Sasa unashindwa, huyo ni mama kweli? Ni mama, lakini mama ambaye amepoteza nini?
Laini, na ni vizuri arudi laini. Kwa hiyo tunaombea pia akina mama kama hao, Mungu awaonekanie wakarudi. Akina baba, saidieni akina mama kuwa akina mama wazuri. Akina baba, saidieni akina mama kuwa mama ambao atakuwa ni mama ananawiri vizuri kanisani. Comrades, nataka kuwaomba, please don't start being mothers before your time. Because if you do that, you're not going to be a very good mother. Lakini kama umechanganyikiwa kidogo umekuwa madhe, ni sawa, basi chunga umadhe wako. Sawa sawa. Sawa sawa. But my idea would be ngoja kidogo mpaka wakati ufike. Lakini if something has happened, umejichanganyia kidogo, umechanganywa kidogo, kubali. Naendelea na maisha na Mungu atakubariki. Let us pray today that on this Vocation Sunday, Good Shepherd Sunday, that the Lord is going to bring us close to Him. And all of us, in our own way, we are going to be good shepherds. And we pray that our church is able to grow and grow the heights that the Master wants it. May we be humble enough to accept to be shepherded by Christ, the Good Shepherd. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.